Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia natumai mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka kwenye channel hii. Msisahau kuungana nasi na kuendelea kufuata mafundisho na mahubiri ambayo tunajitahidi kila siku kutoa kwa ajili yenu. Lengo la kuleta video hii ni kwamba nataka nimzungumzie rais wa Marekani ambaye anakwenda kuwa tishio kwa wale wote ambao walikuwa wanatangaza ushoga, kwa sababu inafahamika kwamba taifa la Marekani ni taifa ambalo lilipitishaga swala la ushoga, na kule ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Ilikuwa ni haki ya mtu kuamua kuwa shoga, yani ni maamuzi ya mtu. Maamuzi ya mtu akiamua kuwa shoga, haki ya kibinadamu ina haki ya kumlinda huyo mtu kwa maamuzi yake. Sasa inapotokea government inaweza kusapoti maamuzi ya kijinga ya watu, maamuzi ya kishetani ya watu, hilo ni anguko kubwa sana. Ndiyo maana kwa miaka mingi sana Marekani ikiwa inatangazwa kama vile taifa ambalo lenye nguvu duniani, ila behind kuna mambo mengi ambayo Marekani alikuwa ana struggle kama taifa ambalo ni lenye nguvu. Challenges zilikuwa ni nyingi sana. Lakini pia Mungu ana watu wake Marekani. Hata kama Marekani ni taifa ambalo limefanya mambo machafu mengi sana, still Mungu ana watu wake Marekani. Na kama Mungu ana watu wake, atafanya jambo kwa ajili ya watu wake. Katika mji wa Sodoma na Gomora, kabla Mungu kuteketeza ule mji, kwanza alihakikisha anachukua usalama wa watu wake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Marekani. Hata kama ni taifa ambalo limefanya ushetani mwingi, ushenzi mwingi, still kuna watu ambao Mungu anawapenda na aliwachagua katika nchi ya Marekani. Kwa Marekani ilikuwa ina protect mashoga. Marekani ilikuwa ina support ndoa ya jinsia moja. Ila kwa sasa Trump alivyoingia madarakani ni kitu ambacho amekuja na mbinu ya kupinga hichi kitu vikali sana. Na mimi ninajua ya kwamba haya yote Mungu atakwenda kuyafikisha mwisho. Kwa sababu kama tunaanza kuona katika mataifa ya wazungu wanaanza kupinga hichi kitu, manake hata Afrika ambao tuliletewa haya mambo, marais wetu watafumbua macho nao wataanza kupinga, kwa sababu Marekani na hizo nchi za huko magharibi ndio nchi ambazo zilituletea ushoga, ndio nchi ambazo zilikuja kuwafunza vijana ushoga, kuwaletea pesa, kuwasapoti, kuwapa misaada, kuwapeleka Marekani, kuwa protected, kuwafunza namna gani ambavyo wanaweza kufaidika na huu ushoga. Mwisho wa siku tukapata vijana ambao wamepata athari, wameathiriwa na hili janga la ushoga. Ila sasa Mungu anaendelea kurestore kila kitu ambacho shetani alichokiweka. Mungu anarestore. Na hili hapa tuna kila sababu ya Wakristo wote kusherekea kuona mambo haya yanapingwa vikali. Sasa hapa ndio tutabaki na maswali sisi ambao ni wa Afrika. Je, mtaendelea kukava mashoga ikiwa huko ambako walikuwa wanapewa misaada, wana haki inayowalinda kuwa mashoga, wanakataliwa? Kama huko yalikoanzia wamekataliwa, je, sasa huku kwetu ndo tuendelee kuhifadhi utamaduni ambao hatujui umetoka wapi na hatuna faida na huo utamaduni, kwa sababu hakuna production, hakuna uzao wowote ambao tunaupata katika zile jinsia mbili za aina moja zinapokutana, isipokuwa tu ni uchafu. Na tena tunapata athara ya vijana ambao wanakuwa hawana maamuzi ya kiume. Kwa tuna kila sababu sasa ya kuendelea kusherekea haya mambo yanapotokea, haya mambo yanapoonekana sasa katika jamii. Hapa ndipo watu wataelewa kwamba Ukristo ni imani ya kweli, kwa sababu Ukristo unapinga haya mambo vikali, na maandiko yako very clear. Tumeimba sana, watumishi wa Mungu wa kweli wameimba sana kuhusiana na habari ya ushoga. Ni ushenzi na ushetani. Ikiwa watumishi wa uongo haya mambo wanayafanya, wanawafanyia wake zao, wanawafanyia vijana, sasa yameanza kupingwa hadharani. Je, huu utamaduni tutaendelea kuuhifadhi? Huu utamaduni tutaendelea kuukumbatia wakati ulikotokea ndio huko mambo yameanza kuharibika?
Kwa hiyo kusema kweli, binafsi yangu nimempongeza sana Rais Trump kwa maamuzi aliyoyachukua. Ni maamuzi ya busara, ni maamuzi ya kimungu. Ikiwa yeye mwenyewe anasema kabisa ana recognize gender mbili tu, ya kike na ya kiume, ndiyo jinsia anazozifahamu na anazirecognize. Kwa hiyo kama kuna mahusiano, inabidi mahusiano haya yafanyike baina ya jinsia mbili tofauti, ya kike na ya kiume, sio jinsia zilizofanana. Hayo yanakuwa sio mahusiano tena, hatuyajui na Biblia haitambui hayo mambo. Masujaa wa namna hii Mungu anaendelea kuwainua na watainuka sana, japo kuna changamoto ambazo atazipata. Itabidi Trump ajideconnect na mfumo ambao hata kama government ilikuwa inapokea pesa kwa hivi vikundi vya hawa watu wa namna hii, itabidi awe deconnected na hii mifumo, kwa sababu hawa watu wana pesa, wana vyombo vikubwa vya habari, wana makampuni makubwa. Maamuzi kama haya yanaleta faida, ila upande wa kiza na maslahi machafu kuna hasara ambayo inaingia, kwa sababu kama nilivyosema, hawa watu wanakuwa na misaada, hawa watu wanakuwa na makampuni makubwa, wanakuwa na mataasisi makubwa, na pia hawa watu wana fedha nyingi sana, kwa sababu ni system ya kishetani ambayo hiyo system ilikuwa invested na shetani. Itatokea hadi kipindi Trump atafuatwa kupewa pesa nyingi ili avunje kauli yake. Sasa hapa ndipo ambapo tunatakiwa kumwombea Mungu ili maamuzi aliyoyapitisha yaendelee kuwa maamuzi na sheria ambayo itaendelea milele amina. Kwa sababu gani nataka nikuambie kwamba kufanya hili jambo sio swala rahisi ama sio jambo rahisi. Obama ni Mwafrika, amechanganya sehemu moja uzunguni, sehemu moja Afrika, lakini bado hakuwa na mamlaka ya kupinga hili jambo, na yeye mwenyewe hili swala alilipitisha. Kina Joe Biden, marais wote, hakuna rais ambaye aliwahi kutokea akapinga hili swala, ila akatokea yeye Trump amekataa hili jambo. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo atanyimwa tu, kuna vitu ambavyo atavikosa. Na uzuri wa bahati ni kwamba Trump ni rais ambaye ameingia madarakani akiwa ni tajiri, ameingia, amegombea na ameshinda akiwa ni tajiri, ana resources za kutosha. Kwa maamuzi ya namna hii kabisa, tutaona Marekani kuja kuwa taifa ambalo ni bora na mfano katika dunia hii. Marais wengi Afrika walipewa pesa wakakubali kupitisha hivyo vitu, lakini pia tuliona Museveni alikataa na kupinga hivyo vitu. Magufuli naye alikataaga na kupinga hivyo vitu vya ushoga, alikataaga. So tunatarajia kuona pia vile vile DRC Congo, nimesikia pia kwamba ushoga umepingwa pia. Ushoga, Felix Tshisekedi amepinga habari ya ushoga pia, pamoja na waziri wake, kwa kuwa ni mtu mwenye maamuzi, ni mtu ambaye anataka kutembea na falsafa za wale wapiganaji wakubwa, wale ambao walitetea na kuikufia Kongo, basi tutaona haya mambo yakijifanyeje, yakijirudia. Tunahitaji kuwaombea marais wetu ili waendelee kusimama na Mungu, waendelee kuwa na hofu ya Mungu, waendelee kutambua kwamba hata kama wana madaraka, still wana kila sababu ya kumtumikia Mungu, wana kila sababu ya kufanya mambo kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, kwa sababu ile alilolifanya Trump ni swala la kumfurahisha Mungu. Hata Mungu mwenyewe amefurahi kwa kupinga kitu ambacho kilikuja kuleta matatizo katika jamii. Vijana wengi wameangamia. Unakuta kijana na misuli ila kumbe ni shoga, ameolewa, unaona, hana mume wake. So ni vitu ambavyo haviingii akilini. Sa maamuzi kama haya, najua sheria zitachukuliwa pale ambapo atabainika mtu kuwa kwamba anadili na hayo mambo ya kishoga. Kuna sheria kali, najua kuna adhabu kali ambayo itasimama. Kwa hiyo tumuombee katika haya mambo ambayo anayafanya. Najua ni mapambano, kwa sababu tayari kuna mashoga. Au mashoga watamalizwa vipi? Au mashoga watasaidika vipi kutoka huko? Hilo pia ni swala ambalo linahitaji suluhisho. Tumuombeni namna gani anaweza pia kutatua changamoto ya hao vijana ambao walikuwa affected, walioathirika na ushoga kutoka katika ushoga. Katika jina la Yesu Kristo, natumai Mungu anaendelea kutulinda, akulinde nawe popote ulipo katika jina lake. Amen.